Mzigo unaanza, kuna huyo dada hapo akishua kweli kweli. Sasa alikuwa na huyo mchumba wake anaitwa Jimmy. Siku hiyo alikuwa amegombana. Sasa ameingia hapo naomba msamaha, naambia bibi nisamee, nisamee. Naomba sirudi tena. Akaambia ni wewe umenifanya nionekane kuwa kichaa kule mbele za watu. Akaambia nakuomba nisamee, nisamee. Okay, niambie unataka shilingi ngapi? Akawa anachukua simu na kutumia naira milioni 2. Akaambia hauhusiani na pesa, kila kitu unajua ni pesa. Akaambia bibi nisamee, nakwambia nisamee. Jamaa akaambia sitaki kabisa kuongea kwa sasa, naomba nikachukue mabegi yangu niondoke. Akaambia bibi usiondoke. Akaambia hey, nataka muda wa kupumua, naondoka, nitakapokuwa sawa nitarudi. Mshikaji huyo akaondoka zake. Dada alikuwa anampenda sana jamaa, lakini huyo jamaa yeye alikuwa hapo kwa ajili ya kumchuna tu, na alikuwa akifanya hivyo makusudi kwa sababu anajua akitishia kuondoka dada anamwekea mzigo wa maana. Sasa wakati anaendelea yale, kuna huyo jamaa mpishi alikuwa anashuhudia mambo yote. Akawa amemfuata dada akamwambia, vipi unahitaji chochote chakula? Akamwambia unaona mimi nina shida ya kula, hebu toka hapa kale mwenyewe. Sasa baadaye tunarudi hapo tunamuona huyo mshikaji anaitwa Ray Power. Yeye alikuwa ndo muuni wa hicho kitaa, hakuna mtu yote ambaye alikuwa akimzingua. Sasa alikuwa na urafiki na huyo chef mpishi ambaye alikuwa anapika kule kwa kina Brenda. Sasa hapo alikuwa anataka kumpiga jamaa na chupa, akawa amekimbia. Sasa baadaye tunamuona huyo dada hapo kibonge bonge anaitwa Olivia, alikuwa anamwambia huyo mpishi kwamba anaomba kwa sasa amie humo ndani kwa sababu Brenda ameachana na bwana wake, alafu yeye hawezi kukaa peke yake, anaogopa nyumba nzima kulala peke yake. Kwa hiyo anaomba sana jamaa abadilishe shift ya kazi na awe analala huko kazini. Mshikaji akamwambia basi nitafikiria. Narudi ndani kwa Brenda hapo, anajaribu kumpigia simu Jimmy, anaambia bibi pokea pokea. Baadaye sasa Jimmy ndo akawa amepokea hapo, akamwambia basi nakuomba uje nitakupa naira milioni 4. Akamwambia naira milioni 4 basi nakuja hapo kesho. Kwa kesho yake kweli mshikaji anapika pika hapo, anashangaa Jimmy ameingia, anaambia vipi umerudi? Akamwambia nimerudi kama sijaondoka vile. Akamwambia okay. Sasa baada ya muda dada anaingia pale, baby baby umekuja, jamani jamani, hebu nitajie akaunti yako, akaunti gani ambayo natakiwa niweke naira milioni 4? Sasa mshikaji huyo mpisha baada ya dada kuondoka akamuuliza mshikaji, wewe unapataje hela kirahisi hivyo? Mimi nahangaika hapa kupika pika na nini, yaani unafanyaje fanyaje mpaka dada anakupa hela hivyo kirahisi? Akaambia ni kumfanya akupende alafu asiweze kuishi bila wewe. So hicho ndio kitu ambacho mimi nakifanya. Baada ya pale tunarudi kitaani kama kawaida, tunamuona mshikaji wetu Ray Power alikuwa anamkimbiza, kuna kijana amevamia kwenye mtaa wao, so akawa amemtoa baro. Sasa hapo huyu mshikaji wake huyu chef mpishi anaitwa Dennis akawa amekuja anaambia, vipi mwanangu, nahitaji bajaji kwa ajili ya kuhamisha baadhi ya vitu vyangu, nimeambiwa nikakae kule kazini. Akaambia kazini eh, kwa hiyo umepandishwa cheo? Cheo wapi bwana? Yule dada ambaye ndo anaishi pale, mtoto wa tajiri, hawezi kukaa peke yake, alafu alikuwa amegombana na bwana wake, kwa hiyo nimeambiwa niende nikamkalize. Akaambia ah, okay sawa basi vizuri. So baadaye tunamuona dada yupo zake hapo kitandani na Jimmy. Dada anajiongelesha, anaambia kuna mradi fulani hivi natakiwa tufanye. Sasa mshikaji yupo busy tu na simu, hata amsikilize. Baadaye akaambia baby, kwani unisikii ninachozungumza? Akaambia umezungumza nini? Akaambia nimezungumza kuhusiana na masuala ya mradi. Akaambia kama ni hivyo basi ni mazuri, fanya huo mradi unataka kuufanya. Acha kwanza niende nje, kuna simu nataka nizungumze naye. Akaambia baby usiondoke. Akaambia hapana, naondoka, alafu nitachelewa kurudi kidogo. Sasa ameingia kwenye gari hapo, anaongea na mwanamke mwingine, anamwambia vipi baby, salama salama, nimekuja huku bwana, aliniahidi ile pesa kwa nimekuja kuichukua. Usiwe na wivu bwana, unajua nimekuja kwa ajili ya kumchuna huyu, alafu pesa nakuletea, kwa hiyo usijali, nakuja hapo muda sio mrefu. Sasa baadaye hapo ndo tunamuona sasa mshikaji amekuja kuleta mabegi yake kwa jamaa yake huyo Ray Power. Anambia bwana, nimekuja kuleta mabegi, nataka niende kuishi kule kule ninapofanyia kazi, lakini unajua kuna kitu kinaniumiza sana kichwa. Inawezekanaje yani yule muone anakuja tu anachukua pesa na hela milioni 3 milioni 4 alafu anapotea. Mimi nafanya kazi pale mpaka mwisho wa mwezi na napata na hela 200,000. Yani sijui kampa nini yule dada yule. Kaambia kwa hiyo anakuja anachukua pesa nyingi kama hivyo. Anafanya kitu gani? Akaambia ni mpenzi wake tu. Mshikaji kaambia basi nipeleke na mimi ni mpenzi wake. Akaambia sasa unaendaje? Angalia mavazi yako hayo. Kama mavazi unaifanya nini? Hawezi kukuchagua wewe, anataka mtu handsome, msomi, anaongea Kiingereza. Kiingereza chenyewe unachoongea ni cha kimtaani mtaani. Kwa hiyo huwezi ukampata yule dada. Akaambia wewe sikiliza bana wewe. Mimi nampata. Nenda kujibadilisha na kuja hapo. Mimi nakuja kumchukua yule dada. Si kuona kwenye mahusiano tu. Ah, subiria uone. Sasa baada ya pale tunamuona kweli yeye amekuja. Jamaa yake anashangaa, mwanangu mbona umeunyuka hivyo? Akaambia nimeunyuka, si nimekuja kuonana na huyo mtoto mzuri. Akaambia sasa huwezi kuja kuonana naye hivi, yani bila taarifa. Lazima nitengeneze mazingira kwanza. Alafu tunakubaliana kwamba ukija hapa ukipata pesa na mimi unanikatia. Kwa hiyo umekuja hapa kwa ajili ya mission, unachukua kama kibunda hivi na hela milioni 3 milioni 4 then alafu na mimi unanikatia, maisha mengine yanaendelea, tunaenda kufanya biashara. So hicho ndicho ambacho ulikuwa umekubaliana. Sasa hapo anawaambia nguo ulizovaa ni nzuri, lakini hapo huwezi kuingia ndani, siwezi kukutanisha naye, inabidi nitengeneze mazingira kwanza. Kwa hiyo subiria nijue namna gani ambavyo naweza nikafanya. Kwa hiyo tunarudi ndani hapo, dada anajaribu tena kumpigia simu Jimmy, tangu siku ile alivyoondoka hadi leo hajarudi. Anaambia ni kwa nini huyu mwanaume hajarudi jamani, mimi napata tabu. Yaani kwa nini anifanyia hivi? Nimemkosea nini mimi? Sasa baadaye kesho yake sasa ndo tunamuona Jimmy anarudi. Dada anamuuliza ulikuwa wapi? Akaambia nilikuwa kwenye foleni. Kwa foleni ndo usiku mzima umelala huko huko? Akaambia nilikuwa kwenye foleni, alafu baada hapo nikapaki gari pembeni nikalala. Akaambia yani wewe mwanaume unanichukuliaje mimi? Akaambia sasa unaanza kunifokea, eh? Unaanza kunifokea, nitaondoka humu ndani. Nitaondoka. Akaambia hapana bana, usiondoke. Akaambia hey, nishaona mimi na hatuwezani. Kwa hiyo hapa siwezi tena kuendelea kukaa, naondoka. So mshikaji kaingia ndani kweli, kachukua begi lake, huyo anaondoka. Dada anamkimbilia, anaambia nitakupa pesa usiondoke, lakini jamaa kusikiliza, kama amechukua time. Sasa baada ya jamaa kuchukua time, Mshikaji huyo mpishi Dennis akampigia jamaa yake Ray, akamwambia mwanangu, sasa ule muda ndo huu sasa. Yule jamaa ameshaondoka, ameshazinguana na dada, sasa ndio nafasi yako kuja hapa. Aliwaza dada, alafu mwisho wa siku tunaingia naye, alafu tunachukua pesa yake tunachimba, yani kama kawaida. So baadaye dada ikabidi akutane na huyo supervisor anaitwa Olivia ambaye ndo anaajiri hapo, anahakikisha kila kitu kinakuwa sawa, kwa sababu mtoto wa bosi hatakiwi kuhangaika kutafuta sijui afanye kazi. Waka anamwambia Olivia kwamba kuna ndugu yake anakuja mjini, alafu hana sehemu ya kumweka, kwa hiyo alikuwa anahitaji kama inawezekana aje kukaa naye kwenye hiyo nyumba. Akaambia basi hamna shida, hapa kuna vyumba vingi, kwa hiyo hakikisha tu kwamba kuna usalama, lakini kama ni kukaa mwambie aje kukaa, kwa sababu siwezi kukuruhusu wewe uende nyumbani kwako kukaa naye kule, itakuwa shida. Hapa huyu Brenda hana mtu mwingine wa kumtazama isipokuwa wewe, kwa hiyo huyu ndugu yako mwambie aje humu ndani, basi mnaishi wote. So mshikaji akasema basi asante sana, ambia hamna shida. Sasa baadaye Ray akawa amewasili mjengoni. So hapo mshikaji anampa instruction, maelekezo, ana ukifika act kama mtu fulani hivi professional, yani msomi, usije ukajionyesha kama ni mtu wa mtaani, tabia zako zile za mbagala mbagala unaziacha hapa hapa hapa, unajua tupo Masaki hapa. So jamaa akamwambia nimeelewa, hamna shida. Sasa akamwambia pia njoo nikutambulishe kwa bosi. So hapo akaa amepeleka chakula, alafu akamuita akamwambia njoo vipi? Akamwambia huyu ni ndugu yangu kaangu anaitwa Ray. Ah, okay sawa, hebu niwekee chakula. Na Ray naye akajitambulisha, mimi naitwa Ray Power, ndo bingwa kabisa. Dada akamwambia hebu niwekeni chakula muondoke, naona mnipigia makelele. So akaweka chakula akaondoka. Siku nyingine sasa dada anataka kutoka, hana mtu wa kumuendesha. Akamwambia hey, wewe kijana njoo hapa, unajua kuendesha gari? Mshikaji akasema hey, najua. Ingia ingia, akampa funguo, ingia kwenye gari uniendeshe. Unaenda wapi? Wewe ingia bwana, tunapoenda utajua uko huko mbele. So jamaa akamuendesha, walipofika njiani hapo dada akawa ameshuka anakula zake ice cream. Jamaa anamwambia mbona umesimama tena? Akamwambia nakula ice cream na napunga na upepo. Sasa anambia upepo mnaona siku na AC, nahitaji fresh air ndio maana nimesimama hapa. Jamaa akamwambia lakini muda unaenda bana, usikae kaa hapo bwana, mimi nataka nirudi nyumbani. Dada akamwambia yani wewe unaongea sana. Inabidi arudi ndani au aondoke. Siku hiyo kidada kinakuja hapo haraka haraka, anambia hey, we nigie simu yako, nigie simu yako. Nataka nimpigie huyu mtu, piga hii namba. Piga hii namba. Jamaa akaandika pale namba, alafu akaambia ipige, alafu ika loudspeaker tusikie nani anazungumza. So baada ya kuweka loudspeaker, jamaa akasema halo. Dada akachukua simu haraka akamwambia baby, vipi jamani? Sasa anasikia sauti ya kike upande wa pili inazungumza. Naambia sauti ya kike. Anambia unamaanisha nini kusema sauti ya kike? Hii Jimmy unanicheat, yani kumbe upo na mwanamke. Ujije nyumbani muda wote kumbe upo na mwanamke. Wewe mwanaume mbona mbaya sana? So pale dada akawa amekasirika sana, alafu anamfokea sasa mshikaji, anambia ni makosa yako. Kwa nini umenipa hata simu yenyewe ya kuzungumza naye mimi? Hey, jamani, amefoka sana, kachamba sana umbea. Sasa huyo jamaa yake mpishi anakuja anamuuliza nini kinaendelea, akaambia yule mwanamke kidogo kama amepungua kichwani. Ameomba simu, amepiga, ameongea na bwana wake huko, sijui amekorofishiana na kuja kunifokea na mimi. Sasa mimi nimekosa nini? Muda ule wakati tunazungumza pale unasikia dada anakuja. Dennis akakimbia haraka, dada kukimbia, dada ameshuka anamwambia Ray, wewe ushawahi kuwa kwenye mahusiano? Una mpenzi? Akamwambia kivipi unaniuliza hivyo? Nategemea. Akamwambia nategemea nani ananiuliza? Akamwambia una mpenzi, nataka tuigize, yani uwe mpenzi wangu. Akamwambia kama ni hivyo sijawahi kuwa kwenye mahusiano hata siku moja tangu nizaliwe. Akamwambia sawa, alafu akaenda ndani. Sasa jamaa anamfuata, na mbona enda wapi? Akamwambia sinakuja tena tujadili mahusiano. Akamwambia hebu kaa hapo. Sasa baada dada kuondoka pale, mshikaji akawa anashangilia. Yule rafiki yake mpishi akawa amekuja na nini kinaendelea? Akamwambia dada amesema mwenyewe anataka ni mpenzi wake, yani tuigize kuwa wapenzi. Ah, mwanangu, hilo ndio dodo ambalo nilikuwa nalihitaji. Yaani dodo linaniangukia kabisa. Alafu ngoja niende kule kule ndani niongee naye. So mshikaji akawa ameingia ndani hapo. Sasa dada anashangaa amefuata nini? Akamwambia wewe vipi? Vipi? Nimekuja hapa kuzungumza kuhusiana na masuala ya mahusiano. So nataka tujadili. Akaambia nisikilize bwana. Nimekuambia tunaigiza tu. Alafu sasa naona shakuwa anaanza kunizoea ovyo ovyo. Naomba uondoke chumbani kwangu. Sasa wakati unazungumza pale, Olivia huyo supervisor ameingia, akamwambia hapa nini kinaendelea? Wewe ni nani? Jamaa Ray Power akasema mimi ni mpenzi wake. Mpenzi wake akawa ametoa mkono pale, lakini Olivia amekataa kuupokea. Akaambia hebu toka nje, nataka nizungumze na huyu Brenda. So wewe ambaye huhitaji zile wifi kubwa, basi nikwambie tu heli ni Internet TZ ndio suluhisho la matatizo yako, kwa sababu nakuletea wifi ya Tigo ambayo unaweza kuibeba kiurahisi kabisa. Inapatikana kwa shilingi 100,000, lakini inakuja na ofa ya mwezi mmoja bure kutumia bila kikomo, na baada ya hapo utakuwa ukilipia shilingi 70,000. Piga namba ya simu ambayo ipo kwenye skrini uweze kuhudumiwa. Kumbuka mikoani inatumwa, kwa wewe ambaye upo Dar es Salaam ni free delivery. Jamaa akawa ameondoka zake pale. Olivia anamuuliza yule ni nani? Akamwambia yule ni kaka yake chef, kaka yake Dennis. Kaka yake Dennis, how come umeingia naye kwenye mahusiano? Akamwambia unajua mimi nahitaji mwanaume alafu nipo mpweke, kwa hiyo Jimmy ameniacha. Akamwambia kwa hiyo kama Jimmy amekuacha ndo unaingia kwenye mahusiano na watu ambao hata usiowajua, yani ma stranger. Akamwambia sasa nitafanyaje? Hakuna namna. Akamwambia chunga sana hayo maneno yako, chunga sana. Okay sawa, tuachane na hayo. Nimekuja hapa kukwambia kwamba mimi nitakuwa likizo kwa muda. Kwa hiyo hapa atakuja David kwa ajili ya kukusimamia. Kwa hiyo inabidi umpe ushirikiano. Akamwambia mimi sitaki David aje. Kwa nini hutaki? Akamwambia mimi simtaki tu. Ah, hutaki umetaka ndo hivyo hivyo. David anakuja hapa. Dada akawa amevuka pale amekasirika. Yaani muda wote kana hasira. Baadaye usiku dada analia sana. Mahusiano, wanaume wanamtenda vibaya mno, vibaya mno. Huyo sister anaitwa Sandra Okunzuwa, ndio jina lake halisi. Tawaletea story yake siku moja. Sasa baadaye sasa tunamuona huyo David ndo ameingia hapo.
Huyo David amekuwa ndo supervisor baada ya Olivia kuwa na dharura na kuondoka. So ameingia hapo na shangaa shangaa, jamaa anadharau mno, ameangalia angalia pale. Sasa ile jamaa katokea wapi huyu, mbona simuelewi? Anambia vipi? Anambia yule dada yuko wapi? Brenda yupo wapi? Akaambia yupo juu. Jamaa anaangalia angalia na gusa gusa pale, mbona usafishi vizuri hapa? Bwana anamchora, tunaambia wewe ukiingia kwenye 18 utajuta. Alafu baadaye likaondoka, ameenda huko juu. Sasa ameingia hapo anakutana na Brenda, akamwambia hey, young lady, sasa humu hatuwezi kuongea vizuri, kwa hiyo inabidi tuondoke. Anamshikashika yani mara ananusa yani ndo mikogo mikogo fulani hivi. So akamchukua akawa anaondoka naye. Sasa wamefika hapo chini wanakutana na Ray, akamwambia vipi, mnaelekea wapi, mnapeleka wapi huyo dada? Akamwambia wewe inakuhusu nini? Inawezekana sijitambulisha vizuri, mimi ni mchumba huyo dada, ni demu wangu huyo. Sasa kama ametoa mkono hivi, dada anatikisha kichwa anasema hapana hapana. Akamwambia wewe kijana, naomba nikushauri kitu, rudi kwenye kazi yako ya kusafisha uliokuwa unaifanya. Akaambia hey, huyo ni mwanamke wangu bwana, nakuuliza mnaenda wapi? Na kama mnaondoka mnaenda nje, mimi ndo nitakawaendesha. Akaambia hatuhitaji tutuendeshe, mimi mwenyewe naweza nikaendesha gari, kwa hiyo rudi kwenye kazi yako ya kusafisha, nisije nikakufanya kitu kibaya. Mshikaji akaambia wewe unijui, nimekwambia unaenda wapi? Sasa baadaye chef naye akawa ameingia hapo, na mimi kinaendelea hapa jamani. Jamaa akaambia anataka kumchukua mwanamke wangu kuondoka naye, namuuliza unaenda wapi, anasema hainihusu. Naambia nataka niwaendeshe, anasema pia hainihusu. Sasa mimi nimuelewaje huyu? Siwezi kukubaliana nalo. Akawa anamuuliza yule dada, naambia vipi wewe, hatupo kwenye mahusiano? Dada akasema mahusiano yashakufa. Akamwambia hajafa yale, hilo jambo leze likatokea, mahusiano kati yangu mimi na wewe hayajafa mpaka mmoja afe. Sasa mshikaji baadaye ikabidi akae chini na awaelekeze kwa mimi bwana, nimekuja hapa kwa ajili ya kumtekea, yani nimekuwa ndo supervisor wa hii nyumba kwa sasa baada ya Olivia kuondoka. Sasa baada ya pale akawa anamchukua dada anaondoka naye, na alishaona kwamba shughuli imeshaharibika, so anamchukua ili arudi naye ndani. Jamaa pale akawachanisha mikono, anasema unampeleka wapi wewe? Mbona mshika hivyo kinguvu? Alafu mwanamke kama hataki hivi. Sasa wewe chef akawa anaambia mwanangu, hebu tulia, mbona kama unaharibu? Sasa nataka mchongo, lakini wewe unaenda extra mile. Akaambia haiwezekani bana, haiwezekani. Anamchukua dada kizembezembe, alafu mimi nitazame, mimi sikubali. Sasa baada ya pale akawa anasikia sauti huko juu kama dada hivi anapigwa. Ah, jamaa akaingia pale haraka, akamchukua mshikaji kamsukumiza, pikinya pikinya. Dada akawa amesogea nyuma ya mgongo wa jamaa, akamwambia yani wewe, yani kama unataka uondoke humu ndani ukiwa umebebwa kwenye machela, jaribu kusogea, jaribu kusogea. Wewe mshikaji akawa anamwambia yani wewe unachokifanya ni kama ukijui, naweza kwa simu moja tu nikakufanya uondoke humu ndani na usirudi tena. Akamwambia wewe piga simu yako, fanya utakavyofanya, lakini siwezi kumwacha mwanamke mzuri kama huyu akiwa anamistreatiwa, akiwa anaonewa, alafu mimi nitazame tu. Kama unaweza pia tupigane. So akawa amekinga ngumi pale mshikaji anatishia kukinga ngumi huyo, akaona maji marefu siyawezi, naweza nikazama. Baadaye akamuuliza dada, vipi yule jamaa ni nani? Akamwambia yule ni mtu ambaye huwa analetwa na babangu kwa ajili ya kunisimamia simamia, lakini amekuwa akinitesa sana, anifanyie vitendo vya ajabu, na nikimwambia baba anasema matatizo nitakuwa nayo mimi na sio huyo David, kwa sababu David ni mfanyakazi mzuri sana kwenye kampuni. Kwa hiyo imekuwa ni hivyo kila siku. So mshikaji akamwambia basi sawa, usijali, kwa sasa mimi nipo, hakuna kitu kibaya ambacho kitakukuta. So baada ya pale sasa, karibu kati ya dada pamoja na mshikaji ukaanza. So hapo akawa anazungumza wenyewe sebuleni, jamaa anamchekesha kweli dada, anaambia vipi wewe unaweza kupika? Anambia siwezi. Basi tu nikakufundisha kupika. So amekuja amemleta kwa Dennis, Dennis anamfundisha kidogo kidogo kupika. So dada akawa ameanza kumove on, ameanza kuwa na furaha. Baadaye tunaona jamaa anamchekesha, kwa jamaa alikuwa ni mcheshi kweli kweli. Kwa hiyo dada alikuwa ana enjoy sana, muda mwingine wanacheza cheza hivi, jamaa akamvisha kofia, ni basi tu yani ni vulugu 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 vulugu, furaha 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 furaha. Basi sasa ikawa dada amebadilika kweli kweli. Siku hiyo huyo mshikaji Dennis akawa amemfuata, naambia hivi, mimi kazi yangu bado ipo ama haipo? Maana nakuona siku hizi unapika mwenyewe. Akaambia hapana, kazi bado unayo, kazi bado ipo, lakini nimeamua tu kuanza na mimi kujifunza kidogo kidogo kupika, kwa sababu ni kitu ambacho nakipenda na nimejikuta nikifall in love na hiki, lakini kwa leo usiku utapika. Kwa hiyo chagua kitu ambacho unaweza ukapika chochote kile, mimi nitakula. Basi bwana, siku hiyo ikawa imepita. Sasa baada ya muda kidogo kupita na mazoea kati ya mshikaji Ray pamoja na dada yakawa yamezidi, wakawa karibu kabisa kuanzisha mahusiano. Sasa siku hiyo huyo Dennis amemwita mshikaji wake chumbani, ambia vipi mwanangu? Ambia salama. Sasa yule mpango wetu naona kama unaenda kufeli, nilishakwambia unamfanya akupende, baada ya kukupenda unatishia kuondoka, nakupa pesa, unachukua pesa, tunaondoka tunagawana. Lakini wewe naona kama umeshaanza kubadilika, umeshaanza kumpenda yule dada, na kuomba sana hela ile ambayo tumekubaliana hatuwezi kuikosa, inabidi tuipate hiyo pesa. Namna pekee ya kuipata hiyo pesa ni kwenda kwenye ile ile plani ambayo tulikubaliana. Sasa ukienda tofauti, mimi sitokubaliana na wewe, na mwisho wa siku nitaenda kukumwambia dada ukweli kwamba wewe unataka tu kumtumia na upo hapa kwa sababu ya pesa zake. Sasa baada ya pale jamaa akawa anamwambia, lakini umeona kabisa dada mwenyewe amechange, hawezi kutupa hiyo pesa afu muangalie, muonee hata huruma. Akamwambia wewe, nishajua kwamba umeanza kumpenda yule, ndio maana unaleta visingizio. Sharti ni moja tu, unahitaji hiyo pesa, na namna pekee ya kupata hiyo pesa kuhakikisha nakupenda. Sasa baada ya pale mshikaji akawa amekuja hapo kwa dada. Siku hiyo anaonekana kuwa yupo Hopeless. Akaambia vipi? Akaambia anahitaji kwenda nje ya mji. Nje ya mji eh? Unaondoka jamani? Eh, naondoka. Dada akaambia basi kama vipi tuongozane? Akaambia hapana, sitaki kuongozana na wewe. Akaambia hapana bana, kuomba hii mara moja tu tuongozane, nakuomba sana. Sasa plani ilikuwa ni kwamba akimwambia hivyo huyo dada pengine atamplease na kwa kumpa pesa, lakini badala yake dada anataka kuongozana naye. So plani ikawa imefeli kwa namna hiyo. Na basi stage ya mwisho kabisa, huyo mshikaji wake Dennis alimwambia kuwa akifika huko anapoenda naye amwambie kuwa anahitaji kiasi cha pesa kidogo kama naira milioni 2. So akimpa basi ndio itakuwa ndo ujira wao na plani yao imefanikiwa. Sasa ameenda naye safari, ilikuwa ni nje ya mji. Wameshuka hapo, jamaa Dennis akawa amemfuata, bwana vipi mwanangu, salama salama. Vipi umeshamwambia kuwa unahitaji hiyo pesa? Akamwambia bwana, sikuweza kumwambia. Nisikilize mwanangu leo, nafikiri huu ndio muda wewe kuondoka, kwa sababu hauna unachokifanya hapa, plani zinafeli, alafu pesa yenyewe hatupati, wewe unaendelea tu kulafula hapa kunenepa nenepa ovyo. Kwa kweli mimi siwezi kuvumilia hichi unachokifanya, na kuomba tu uondoke humu ndani. Jamaa akaambia lakini si unaona, kwani hatuwezi kufanya kitu kingine zaidi ya hiyo plani ambayo unaisema? Akaambia hapana, plani ndio ile kuleta hapa. Kama huwezi kufanya tulichokubaliana, basi wewe chukua time, nenda zako. So baada ya pale mshikaji kweli akawa amepotea, yani ameondoka, kwa sababu hakuwa anataka kugombana na jamaa yake, lakini pia hakuwa anataka kuharibu mambo, so akawa amepotea. Sasa hapo huyo dada analia, anasema wanaume wote ni sawa tu, yani ameondoka hata bila kuniambia, amenikimbia. Mimi nimemkosea nini eh? Kosa langu ni nini? Kwa nini wanifanyia hivi? Wanatafuta tu nafasi ya kuwa karibu na mimi, mwisho wa siku wanipende alafu waniache. Kwa kweli mimi siwezi. Mshikaji akawa anataka kumplease, akaambia hebu toka hapa, mimi sitaki kabisa kuongea na nyinyi, wanaume ni watu wabaya sana. So dada akawa na maumivu, ameumia sana, amelia sana, hata alivyoachwa na mshikaji yule Jimmy haikuwa hivi. Sasa Dennis akagundua kuwa amefanya makosa makubwa sana, so akawa amekuja kwa rafiki yake Ray, anamwambia kuwa jamangu, naomba urudi tu kwa dada, naomba urudi nyumbani, dada yupo kwenye hali mbaya mno, analia, hataki kula, hataki chochote. Mshikaji akaambia wewe si uliniambia niondoke, sijui plani zetu sijui zifanyaje. Akaambia najua nilikwambia hivyo, lakini sasa nimerealize kwamba yule dada anakupenda kweli, anakupenda sana na hawezi kuishi bila wewe. Kwa hiyo tuachane na hizo plani kwa sasa, tumwangalie feeling zake. Akaambia una uhakika? Eh, tuangalie tu feeling zake. Akaambia basi sawa, nitafikiria, wewe ondoka tu kwanza. So mshikaji akawa ameondoka. Baadaye tunamuona jamaa amekuja mtaani hapo, amerudi mjengoni, anamkuta dada bado anaendelea kulia. Akamwambia Ray, vipi? Akamkumbatia, akamwambia vipi? Ah, nimekumisi sana. Akamwambia hata mimi pia nimekumisi, nilikuwa tu nyumbani. Akamwambia eh, sasa hizi nguo zimetoka wapi? Akamwambia ndo mavazi yangu mimi ya mtoto wa mtaani, yale mavazi niliokuwa navaa hapa naigiza, nimeamua kuwarili leo. Dada kamecheka pale, akamwambia eh, jamani. Akamwambia vipi, hujayapenda? Akamwambia somehow nimeyapenda. Basi bwana, akamwambia unalia? Akamwambia sikuwa nalia, nilikuwa tu nimekumisi. Basi bwana, basi wakumbatiana tena pale. Mwisho wa siku penzi sasa likaanza rasmi, penzi paja, penzi nazi kilo 1. Man, mshikaji akamchukua dada akamleta huku mtaani, akamwambia acha nikupeleke nilipo benzi langu Mercedes Benz. Sasa dada anatembea naye anashangaa benzi yenyewe ni hiyo bajaji RE 4 stroke huyo, jamani, mashine hiyo hatari sana. Akaambia hii ndo benzi, eh, hii ndo benzi, hii ndo benzi yangu mimi, hii ndo natumia kwa ajili ya usafiri, natumia kwa ajili ya kuchukulia totos, ndo hii hii, alafu natumia kwa ajili ya kazi. Akaambia eh, kweli jamani, wewe kweli mtoto wa mtaani. So akawa amecheka pale, ambia lakini yote kwa yote bwana, mimi nakupenda, hata mimi pia I love you too. Yani akawa amesema ile I love ya kijijini kabisa. Akaambia haisemi hivyo bwana, sema I love you. Akaambia I love you too. Basi umekosea. So akawa amuingiza kwenye bajaji pale. Mwisho wa siku uhusiano likawa limependeza, uhusiano likawa lelele. Kwa wewe ambaye huhitaji zile wifi kubwa, basi nikwambie tu Heli ni Internet TZ ndio suluhisho la matatizo yako, kwa sababu nakuletea wifi ya Tigo ambayo unaweza kuibeba kiurahisi kabisa. Inapatikana kwa shilingi 100,000, lakini inakuja na ofa ya mwezi mmoja bure kutumia bila kikomo, na baada ya hapo utakuwa ukilipia shilingi 70,000. Piga namba ya simu ambayo ipo kwenye skrini uweze kuhudumiwa. Kumbuka mikoani inatumwa, kwa wewe ambaye upo Dar es Salaam ni free delivery. Na kwa mujibu wa mashahidi wanasema kuwa dada aliolewa na mshikaji Ray Power, mtoto wa mjini. Mzigo unaishi hapo. Mimi naitwa Mustafa Mtupa na hii ni Digala Recap. Usisahau kusubscribe, comment, kushare na kulike kadri uwezavyo.